Barikiwe sana. Narudia tena, Mungu akubariki sana. Inapendeza kama nini ndugu, tunapokaa pamoja tena kwa umoja kabisa. Inapendeza kama nini tunapokuwemo nyumbani mwa Bwana. Inapendeza sana, inapendeza sana. Amen. Jamani, mahali hapa ni pazuri sana eh? Mimi naona ni mahali pazuri sana, mahali pa uwepo wa Mungu. Na nataka tu nikutie moyo, hata kama unasumbuliwa na stress fulani fulani za maisha, jamani, hapa ndipo mahali pa kupumzikia, ndipo pa kuponywa stress zetu, ndipo ambapo kama amani imepotea, ni mahali hapa amani inarejeshwa. Kama ulikuwa una hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, hapa ndipo mahali ambapo unajengwa upya na kutiwa nguvu kwa upya. Maana kuna uwepo wa Bwana, na uweponi mwa Bwana kuna kila kitu unachokihitaji. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Amen. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya Tumeumbwa Kutawala. Tumeumbwa Kutawala. Na katika uchambuzi wa ufumbuzi wa anguko na madhara yake au athari zake, au tunasema matokeo ya anguko, tumekwisha kuona mambo kadhaa, na kuna mambo matatu ambayo tunaendelea kuyachambua katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Jambo la kwanza ni katika ule mstari wa 9 ambapo tunaona vile ambavyo Mungu alitia jitihada ya kumtafuta mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Tayari anguko limekwisha kutokea, hana ujasiri wa kuonana na Mungu, anajificha kati ya miti ya bustani. Alafu Mungu akaanza kuita, uko wapi Adamu? Lakini la pili, hilo tulijifunza ilikuwa ni somo la tarehe 1 mwezi wa pili. Lakini tarehe 8 Jumapili iliyopita tukawa tumeangalia sasa Injili ya kwanza. Injili ya kwanza ile sura kwenye sura ya 3 mstari ule wa 15, mstari ambao unajulikana kwamba ndani yake una ahadi ya ukombozi, lakini mstari huu unajulikana pia kama Injili ya kwanza, ambayo sababu neno injili ni habari njema. Kwa hiyo ni habari njema ambayo aliitangaza Mungu mwenyewe kwamba licha ya anguko lililotokea, lakini alitoa matumaini ya ukombozi. Na kuna mambo matatu tuliyachambua pale, vile ambavyo Mungu alikuwa anaongea na nyoka, anasema anamwambia nyoka vile ambavyo uzao wa mwanamke utamponda kichwa, na uzao huo wa mwanamke na yeye atamponda kisigino, si ndio eh? Na vile ambavyo na vile ambavyo atafanya. Kuna mambo matatu. La kwanza ni uzao wa mwanamke, yani Mungu anamwambia nyoka, anamwambia kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Alafu akawa amezungumza habari za uadui. Okay, hicho nilikuwa nimesahau kipengele hicho. Uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na ndipo anasema kwamba huo, kwa maana kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe nyoka, na wewe utamponda kisigino. Kwa tukawa tumechambua mambo matatu hapo Jumapili iliyopita. Lakini leo tunasonga mbele na tunakwenda kuangalia kwenye ule mstari wa 21 ambapo tunaona vile ambavyo Mungu alimvika huyu mwanadamu vazi la ngozi ya mnyama. Kumbuka kwamba Adamu na Hawa baada ya kujiona kwamba wako uchi, katika mahangaiko yao walianza kushona, walishona majani ya mtini kwa ajili ya kuificha aibu ya uchi wao, lakini Mungu yeye aliwavika mavazi ya ngozi. Bwana Yesu atusaidie sana kuyaelewa hayo. Sasa hebu tusome hiyo sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo.
Huo mstari wa 21, Biblia inasemaje pale? Anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akawavika. Sasa kuna kitu ambacho leo hii tunakwenda kukishughulikia kupitia mstari huu. Kinaitwa tatizo la Mungu. Sema tatizo la Mungu. Sasa isikupe shida tunaposema tatizo la Mungu, unaweza ukajiuliza maswali. Hivi Mungu kweli anaweza akawa na tatizo? Kwa sababu kisaikolojia unaposema tatizo manake ni changamoto ambayo hauna uwezo wa kuipatia ufumbuzi, au uwezo wako ni mdogo, kwa hiyo unakuwa upo kwenye mahangaiko fulani, unahangaika kwamba ufanyeje, nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje. Lakini Mungu huyo ambaye anaweza yote, hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda. Ndivyo ambavyo tunafundishwa. Tunaposema kuna wakati amewahi kutatizwa na jambo, inaweza isieleweke, lakini tunataka tu ni kuondoe kwenye maswali maswali yenye kukusumbua. Hiyo ni lugha tu ya kitheolojia, ni lugha ambayo inatumika kwa ajili ya kujaribu kujenga hoja, na tunajaribu kumchukulia mwanadamu, yaani Mungu, katika ufahamu wetu tu wa kibinadamu, alafu kupitia hiyo lugha ambayo ni theological construction, yaani ni namna tu imetengenezwa katika hoja za kithiolojia ili irahisishe kujifunza, tuweze kupata kweli za msingi ambazo zinafunuliwa katika maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tatizo lenyewe liko hivi, kwa wale ambao mmekuwepo hapa muda mrefu, huwa nafundisha jambo hili. Mungu alisemaje kwenye ile sura ya pili? Kwenye sura ya pili ule mstari wa 17, kwenye maagizo ambayo Mungu alikuwa anamwagiza Adamu, akamwambia kwamba matunda ya miti yote ya bustani unaweza ukala, walakini matunda ya huu mti uliopo katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Unaona msisitizo huu ambao Mungu anautoa? Utakufa hakika. Sasa Mungu si mwanadamu ambaye anaweza akasema neno alafu akalipotezea. Sisi wazazi wa kibinadamu, sisi naweza kawa ni baba au ni mama, unaweza ukamchimba mkwara mtoto wako kwamba mwanangu, usipofanya hivi nitakuchapa, utanijua kwamba mimi ni baba yako. Unamchimba mkwara. Sasa mtoto na yeye kwa sababu ndani yake ana asili ya dhambi, anajaribu aone uko serious au la. Ulichomkataza ndicho anachokifanya, au kile ulichomwambia afanye hafanyi, aone itakuwaje. Sasa huyu mama au baba ambaye hakuwa serious sana, kimsingi anampenda sana mtoto wake kiasi kwamba hataki kutia maumivu kwa mtoto. Kwa hiyo anaporudi mtoto yule amefanya vinginevyo, aidha amefanya aliyokatazwa au hajafanya aliyoagizwa. Mama anakasirika, wewe mtoto jinga sana wewe, sasa mimi nilikuagiza, nilikwambia ufanye hivi na hivi, sasa wewe ukirudia tena nitakubamiza wewe. Yaani hapo na lugha inaongezeka ukali, mara nitakubomoa, mara nitakubamiza, mara sijui utaniona. Alafu mtoto anaona huyu hayuko serious, anasema. Kwa hiyo maneno yale hata kama yangekuwa na uzito kiasi gani, akiisha kugundua kwamba wewe yale ni maneno matupu tu, hayafuatani na utekelezaji, huyu mtoto hayaogopi tena maneno yako. Wazazi wa kibinadamu mara nyingi huwa tunafanya hivyo, jamani, kweli si kweli? Lakini Mungu sivyo alivyo.
Mungu ni wa haki, Mungu ni mwaminifu, akisema neno lazima liwe. Kwa hiyo aliposema kwamba hakika utakufa, ilikuwa ni lazima neno hilo litekelezwe baada ya Adamu na Hawa kuwa kweli wamekiuka, wamekula matunda ambayo wamekatazwa wasile. Sasa kwa nini tunasema kwamba ni tatizo la Mungu? Ni kwa sababu Mungu pamoja na kwamba yeye ni wa haki na mwaminifu kwa neno lake, lakini yeye pia ana nature ya upendo na rehema na huruma. Na Biblia inasema kwamba Mungu hapendi mwanadamu apotee kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya upendo wake, hataki mwanadamu apotee. Kwa lile neno la kwamba hakika utakufa linaanza kumsumbua ya kwamba Mungu hataki afe, lakini hawezi kujipinga, lazima yeye aonyeshe uaminifu wake wa kutekeleza hilo neno la huyu mwanadamu kufa, kwa sababu ni kweli amekiuka agizo alilopewa. Sasa swali linakuja, ninafanyaje sasa? Tunamchukulia sasa huyu Mungu kama mwanadamu. Ninafanyaje sasa ili nibaki kuwa mwenye haki na mwaminifu kwa neno langu, lakini wakati huo huo niweze kuridhisha nafsi yangu ya upendo na huruma na rehema? Hilo ndilo tatizo la Mungu. Hilo ndilo tatizo la Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye si mwanadamu. Mungu huwa hakosi majibu. Haleluya. Ufumbuzi wake ndio tunauona katika neno la Mungu tunavyosoma. Leo hii tunakwenda kuchambua huo ufumbuzi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kuelewa hayo. Sasa kuna mambo saba ambayo yatupasa kuyaelewa. Tunapoendelea kuyachambua haya mambo saba, ndipo tutakuwa tunaona sasa mtiririko wa ufumbuzi wa tatizo la Mungu kuhusiana na anguko la mwanadamu au dhambi ya mwanadamu, kama ambavyo tayari nimekwisha kusema. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ifahamike kwamba alikwisha kuandaa ufumbuzi kabla hata ya tatizo lenyewe kuingia. Kwa nini? Mungu ana uwezo wa kuona kabla mambo hayajatokea. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 8, tunaambiwa kwa habari za Yesu Kristo kwamba aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa maana katika kufanya planning, Mungu huwa hakurupuki tu na kufanya mambo. Yeye ni Mungu wa mipango na utaratibu. He is a God of order and purpose. Kwa ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo sasa alipokuwa ana plan, anapanga kwamba atamfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake ili waweze kutawala. Aliona mbele kile kitakachotokea pale ambapo mwanadamu atakuwa amekabidhiwa madaraka sasa au mamlaka ya kutawala, akiwa ana kipawa cha hicho, ameumbiwa kipawa cha hiari. Yeye kama mtawala ambaye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu alikwisha kuona kwamba huyu mwanadamu atatumia vibaya kipawa chake cha hiari, atakiuka maagizo yake. Sasa Mungu kwa sababu yeye huwa hafanyi interference katika zile taratibu na zile kanuni ambazo Mungu anakuwa ameziweka, huwa hafanyi interference. Mambo yanakwenda vile vile ambavyo ameyapanga. Kwa hiyo kwa kuwa alimpa mwanadamu kipawa cha hiari, hakuingilia hiari ya mwanadamu. Unajua Mungu angeweza kuingilia kati wakati ule nyoka anaongea na Hawa, anamshawishi kula lile tunda. Uwezekano ungekuwa kwa sasa hiyo hiyo Mungu angeshuka pa. Ehe, wewe unafanya nini nyoka? Hebu ondoka hapa. Unataka kumpoteza mtu wangu ambaye nimemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Angeweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Hello? Angeweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu alikwisha kuona mapema kitakachotokea, lakini Ule utaratibu wake wa kumuumba mwanadamu, japokuwa alijua kwamba huyu mwanadamu kitakachotokea ni kwamba atamwasi. Kwa yeye alichokifanya Mungu, akafanya maandalizi ya ufumbuzi kwamba tatizo hili litatokea na ufumbuzi wake utakuwa ni huu. Tatizo hili litatokea, ufumbuzi wake utakuwa ni huu. Kwa hiyo Yesu ambaye ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, katika ulimwengu wa roho, katika wazo la Mungu alikwisha kuchinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Mungu anapoumba dunia na anajua atamuumba mwanadamu aishi atawale kwenye hiyo dunia, na alipojua kitakachotokea kabla ya hapo akatengeneza wazo. Sasa wazo hilo katika lugha ya kiroho, lugha ya kibibilia, inaonekana katika ulimwengu wa roho ni jambo ambalo lilikwisha kufanyika tayari. Kwa sababu nini? Mungu huwa anamaliza kabla ya kuanza. Kihalisia jambo linapoanza ujue Mungu alikwisha kumaliza tayari katika ulimwengu wa roho. So God is not surprised. Yaani Mungu ashitushwi kwamba limetokea jambo alafu limekuwa ni surprise kwake, hakujua, naanze kutatanika, aanze kubabaika. Sasa jamani, imetokea hivi, nitafanyaje? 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 Kwa jambo la kwanza unalotakiwa kulijua ni hilo, ya kwamba anguko lilipotokea Mungu hakutikisika. Mungu hakubabaika. Mungu hakutatanishwa, kwa sababu alikuwa tayari amekwisha kuandaa ufumbuzi wake. Unaweza ukasoma mwenyewe hiyo Ufunuo 13 mstari wa 8 ambao unaonyesha vile ambavyo Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kulifahamu ni kwamba ile Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 15 ijulikanayo kama Injili ya kwanza, hiyo ilikuwa ni tamko rasmi la mpango wake wa ukombozi wa mwanadamu ambao ulikuwa umewekwa kabla ya hiyo misingi ya dunia. Hilo nimekwisha kulielezea tayari, sina haja ya kukaa sana hapa. Lakini jambo la tatu tunalopaswa kulijua ni kwamba huu mstari wa 21, kwa maana ya Mwanzo 3 ule mstari wa 21 ulikuwa ni ufunuo au onyesho la Mungu la namna ukombozi ambao umeahidiwa kwenye mstari wa 15 utakavyotekelezeka. Maana kwenye mstari wa 15 kuna ahadi ya ukombozi. Kwenye mstari wa 21 hapo sasa Mungu anaonyesha vile ambavyo ahadi hiyo itatekelezwa. Kwa lugha nyepesi, Mungu anaonyesha kwamba ahadi hiyo itatekelezwa kwa njia ya damu kumwagika. Kwa nini tunasema ni damu kumwagika? Katika mstari huo haijasema moja kwa moja kama Mungu alichinja mnyama, ila kwa sababu tunaambiwa aliwavika Adamu na Hawa mavazi la vazi la ngozi. Kwa hiyo wanatheolojia moja kwa moja tunachukulia kwamba Mungu alichinja mnyama, damu ikamwagika, ndipo akachuna ngozi, ngozi ile akatengeneza vazi la kuficha aibu ya uchi wa mwanadamu. Unaona? Sasa mwanadamu yeye katika mahangaiko yake alishona hayo majani ya mtini, na yale majani ya mtini yanawakilisha mahangaiko na jitihada za mwanadamu kukabiliana na hali yake ya anguko. Lakini Mungu anapofanya kitu tofauti na hicho alichokifanya mwanadamu, ni sawa na kumwambia mwanadamu kwamba hauwezi kujiokoa mwenyewe, hauwezi kujiletea wewe mwenyewe ufumbuzi. Tatizo hili liko nje ya uwezo wako wewe kulitatua. Na ndiyo maana ukweli wa maandiko unaonyesha vile ambavyo kazi ya wokovu au kazi ya ukombozi ni ya Mungu peke yake. Upande wetu sisi ni wa response, ni namna tunavyoitikia, lakini matendo yenyewe ya wokovu, matendo yenyewe ya kumkomboa mwanadamu ni yanamhusu Mungu mwenyewe. Upande wetu sisi ni ule mwitikio, kwamba tunaitikiaje yale ambayo Mungu anayafanya kwa ajili ya kutukomboa sisi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne ni ukweli ya kwamba ufumbuzi wa tatizo la dhambi au anguko na athari zake ni kupitia kifo cha malipizi cha Yesu Kristo. Na ndio maana katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 29 pale tunaambiwa kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa tumekwisha kusema vile ambavyo huu mstari wa 21, vile ambavyo andiko hilo pamoja na kwamba halisemi ya kwamba Mungu alichinja damu ikamwagika, lakini muktadha unaonyesha hivyo. Muktadha wa karibu wa andiko hilo, lakini muktadha wa fundisho zima kuhusu ukombozi wa mwanadamu katika maandiko unaonyesha kabisa hivyo. Sasa ufunuo huo ya kwamba wokovu unapatikana au ukombozi unapatikana kwa njia ya kumwagika damu, ufunuo huo unaonekana pia kwa wanadamu baada ya hapo. Katika maisha ya mababa wa imani tunaliona hilo. Kuna kile kisa maarufu cha Kaini na Habili, vile ambavyo Kaini yeye alitoa sadaka mbele za Mungu mazao ya ardhi, lakini Habili alitoa sehemu zilizonona za wanyama. Unaposema sehemu zilizonona, ina maana alichinja wanyama. Tunaambiwa kwamba Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake, ni kwenye ile sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, lakini hakumtakabali Kaini. Kuna theory mbili hapo. Theory ya kwanza ni kuhusiana na mioyo ya hawa watu, ya kwamba Mungu alimtakabali Habili na sadaka yake kwa sababu alikuwa na moyo wa ibada, moyo wa unyenyekevu, moyo wa uchaji, lakini hakumtakabali Kaini wala sadaka yake kwa sababu Kaini alikuwa na moyo mbovu, moyo mwovu, hakuwa na moyo wa ukarimu. Kwa hiyo kuna hizo theory mbili. Lakini tunapoyachunguza maandiko na kuona ufunuo wa Mungu kwa habari za ukombozi wa mwanadamu, na kwamba wokovu huo, ya kwamba upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu unapatikana kwa njia ya kumwagika kwa damu, ndipo tunaona kwamba sadaka ya Habili ilipata kibali mbele za Mungu na yeye mwenyewe akapata kibali, kwa sababu inaonyesha vile ambavyo huyu aliudaka ule ufunuo. Kaini angepaswa tu kujifunza na yeye safari nyingine afanye kama Habili. Ni kweli kwamba Habili alikuwa mfugaji, kwa hiyo alitoa sadaka inayotokana na mali alizonazo, production, uzalishaji unaofanya katika shughuli zake za maisha. Na Kaini kwa sababu alikuwa ni mkulima, alitoa sadaka kutokana na uzalishaji wa kwenye ardhi. Lakini kwa ufunuo huo, Kaini kama angekuwa ni mnyenyekevu na mwenye kufundishika, angejua kwamba hata kama mimi sio mfugaji, lakini kuna kitu ambacho Mungu anakifunua hapa ambacho natakiwa nikifanye. Kwa siku nyingine na yeye angelazimika kugharimia, hata kama ni kununua mfugo, ili kwamba damu iweze kumwagika. Kwa kusema hivyo haina maana kwamba sadaka zingine zilikuwa hazitakiwi, kwa sababu hata kwenye Torati, mbali na dhabihu za damu, kulikuwa pia kuna sadaka nyingine mbalimbali za mazao, mara za unga, hata mpaka za vinywaji na kadhalika. Lakini hapa umuhimu wake ilikuwa ni ule ufunuo wa Mungu kuhusiana na njia ya wokovu, kwamba wokovu wetu unapatikana kwa njia ya damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Habili alitoa hizo dhabihu ya kumwaga damu, lakini tunamwona Nuhu, tunaona Ibrahim, tunaona na mababa wa imani wengine vile ambavyo waliweza kutoa dhabihu za wanyama. Lakini katika Torati tunaona sasa ikawa imerasimishwa.
Mungu ametoa maelekezo. Maana huku nyuma walikuwa wanatoa, lakini hakukuwa na andiko rasmi au maelekezo rasmi yaliyoandikwa kwamba ili umkaribie Mungu, ili iwe hivi, fanya hivi na hivi. Walifanya tu kama vile ambavyo walipata ule ufunuo na kujisikia msukumo wa ndani, na zikajengeka desturi ambazo zikawa sasa ikawa ni desturi ambayo inafanywa katika jamii walizoishi, lakini katika Torati yakawa ni maelekezo rasmi. Na maelekezo hayo tunayaona kuanzia ile Kutoka 12, na hilo sasa ni jambo la tano. Nimesema tuna mambo mangapi ya kujifunza ambayo tunatakiwa kuyajua? Okay. Sasa jambo la tano ni hilo ambalo tunaliona katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kwa habari za Pasaka. Hili lilikuwa ni pigo la mwisho la Mungu kwa Wamisri, kwa sababu Farao alikuwa anagoma kuwaachia wana wa Israeli kutoka kwenda kumwabudu Mungu huko ambako anawataka wakamwabudu. Kwa pigo la mwisho likawa ni kifo cha wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama, lakini Mungu akatengeneza system, mfumo fulani wa kuwalinda watu wake wasiathirike na pigo. Akawaagiza kwamba katika kila familia ya hao Waebrania waweze kuchinja mwanakondoo kutoka katika mbuzi au kondoo, halafu damu yake waipake katika miimo na vizingiti vya milango yao. Kwa sababu ya damu hiyo ya mwanakondoo, malaika atakayekuwa ametumwa kusababisha mauti katika Misri, atakapoiona damu ya mwana kondoo hatapiga kwenye nyumba hiyo, atapita juu yake. Huo ndio mwanzo wa ile lugha ya Passover, Passover kwa Kiingereza maana yake pass over, pita juu ya. Kwa hiyo zile nyumba ambazo zilikuwa zina damu ya mwana kondoo ziliachwa, madhara hayakutokea. Wazaliwa wa kwanza kwenye nyumba hizo hawakufa. Lakini kwenye nyumba za Wamisri, kuanzia nyumba ya Farao mwenyewe, kwa sababu hakukuwa na damu ya huyo mwanakondoo, kondoo wa Pasaka, katika nyumba zote hizo vifo vikatokea vya binadamu pamoja na wanyama. Kukawa na kilio kikubwa sana kule Misri. Sasa mwanakondoo yule Paulo anafafanua kwenye ile sura ya 5 ya waraka wake kwa Wakorintho, waraka ule wa kwanza, ya kwamba huyo Pasaka ni Yesu Kristo. Najua Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo mwanakondoo aliyekuwa amechinjwa alikuwa ni kondoo kama kondoo au mbuzi, ni mnyama. Lakini mambo yale yalifanywa kama kielelezo, yalifanywa kama